Ya hisani. Msimu ambao umepita mlichukua kule Tanga kwa mikwaju ya penalty, watu wakasema bana kama mmebebwa na vitu kama hivyo hapo. Kwa wewe jana dakika 90 ulikuwa ni mechi ya aina gani, na ikiwa ndio mechi ya ufunguzi wa ligi kuu?
Kimsingi lazima niseme mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na ushindani, lakini otherwise mechi imekwisha sisi Simba kwa kupoteza ule mchezo. Tunakubali matokeo kwa sababu Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Chukua nafasi hii tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefanya kazi nzuri, wamejituma, wamepambana. Management ya Simba imepambana, mashabiki wa Simba wamepambana, lakini siku zote tunaamini katika jitihada na tunaamini katika kudra. Watu jitihada walifanya, lakini kudra imekwenda imefanyaje? Imeamua. Jana tulikuwa tunashuhudia timu yetu ikicheza mechi ngumu kwa sababu imetoka kwenye pre-season. Ilikuwa na wiki tatu, timu ambayo ina wachezaji 13 wapya, timu ambayo ina technical bench mpya kwa mara ya kwanza baada ya kurejea, mimi nafikiri baada ya mazoezi magumu, lakini kama watu wa Simba tumekubali na matokeo, tumewasupport wachezaji wetu na tumeona msingi mzuri ambao tunakwenda kuanza nao kwenye ligi ya NBC. Tunampongeza sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo, amefanya kazi nzuri, management ya Simba. Mimi nafikiri kila mwana Simba ameona, na ndio maana kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu yote toka nianze kufuatilia mpira 1983 leo nazungumza 2024, Simba anapoteza mechi dhidi ya mtani wake. Mashabiki wa Simba wao kauli yao moja, wanaonyesha nyuso zao za furaha, wanakubaliana na matokeo kwa sababu wameona mwanga halisi wa timu yao, namna ambayo wanaanza nao kwenye ligi ya NBC. Watanzania wamekuwa mashahidi, Watanzania wameenjoy, wameona Simba mpya, wamemuona kuna mtu anaitwa Deborah Fernandez, na ndio maana nimeamini hakuna jina la Fernandez duniani likakosa kujua nini mpira.
Sawa, Kisugu mmefunga kwa mara ya tatu, kwa maana msimu ambao umepita ligi kuu mlifunga mechi zote mbili. Sasa hizi tena mnapoteza mechi tena. Jeuri ya kusema timu yenu imekuwa bora, na kama jana hamkusikitika vile baada ya kupoteza ile mechi.
Mimi nafikiri tuzungumzie mechi halisi, tusizungumzie mechi mbili za magumashi zilizopita.
Zile zilikuwa za magumashi
Mechi halisi jana watu wameiona.
ambao mlifunga.
Tumepoteza goli moja, tumekubali. Wana Simba wamepiga makofi, wamekubali fair, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Ukituambia mara tatu tunakubali, lakini mara mbili wana Simba tunaamini kwamba magumashi alikuwa ndani yake. Na kwa kuthibitisha hii katika wachezaji ambao walisababisha sisi mechi mbili zifungwe, tufungwe. Leo wachezaji wale sisi hatuko nao. Na baada ya kugundua kwamba kuna magumashi yanafanyika, na ndio maana tukaenda kufanya registration mpya. Na ndio maana nikasema mapema kikosi cha jana kina wachezaji 13 wapya. Kwa hiyo kimsingi ningefurahi zaidi tuzungumzie mechi ya jana ambayo sisi watu wa Simba tunaamini ni mechi ambayo imekwenda kuamua kutokana na jinsi ambavyo matokeo yafanyaje yalivyotokea. Ukinikumbusha mechi za nyuma, ni mechi ambazo za magumashi niliwahi kusema. Leo kuna mtu mmoja nilimsikia mapema hapa anasema mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17. Kumbe Simba alipolalamikaga kweli, kumbe kuna muda mwamuzi anashindwa kutafsiri sheria 17, eh? Si ndio? Kumbe ni kweli kuna muda mwingine mwamuzi anashindwa kutafsiri sheria 17. Na ndio maana sisi watu wa Simba tuliwahi kulalamika mapema, tulikuwa tunahitaji VAR kwa sababu tunaamini matatizo ya waamuzi yangeenda kufanyaje? Kupungua. Wakati mimi nasema bingwa nchi ikapatikana katika magumashi, waamuzi walishindwa kutafsiri sheria 17. Hawa ndio mlaumu leo mwamuzi, ndio wale ambao wao walikuwa wanaonyesha mimi kidole mwaka jana, ndio hawa leo wao wanakiri hawa kwamba mwamuzi alishindwa kutafsiri nini sheria 17. Na mimi niliwahi kusema huko nyuma waamuzi wameshindwa kutafsiri sheria 17. Kadi inatolewa saa 4, saa 4 dakika 45 inaonekana sio halali. Jamani, kweli sio kweli? Leo wanakiri katika vyombo vya habari, wanasema kumbe kuna waamuzi wanashindwa kutafsiri sheria 17. Niwapongeze sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Niipongeze sana bodi ya ligi. Lakini niwaambie kamati ya waamuzi bado inatakiwa wachukue muda wajitafakari.
Kila tukilala tukiamka katika mpira wetu, wao wanapigiwa kelele. Kupa testi zimekuwa nyingi kwao, lakini bado mimi naamini kuna utata wa kutafsiri sheria 17. Yanga wanalalamika, lakini pia Simba nao wanalalamika. Clear penalty, hakuna mwanadamu mwenye akili timamu hajakosa kuliona hilo. Clear penalty. Kwa hiyo tunaposaka kusema kwamba kuna muda waamuzi wanashindwa kutafsiri sheria, msitupinge, mtukubalie. Na kama mnakubali mwamuzi wa jana ameboronga, basi lazima na aje hapa muje mkiri. Hata ubingwa wa watu ambao waliochukua ulikuwa ubingwa magumasho, waamuzi wameboronga.
Kisugu, tunakubaliana kwamba jana mmepoteza mchezo na Yanga ambao iko bora kwa maana safu yao kuanzia ushambuliaji pale katikati, mlifungwa goli ambalo lilikuwa zuri, kwa Yanga ilikuwa bora siku ya jana.
Ubora unaweza kuzungumzia kwa sababu wamepata matokeo. Unaweza kuzungumzia ubora kwa sababu wamepata nini? Matokeo. Lakini turudi katika dakika 90 ya pia. Twende tukafanya assessment nzuri katika timu zilizocheza jana. Tukafanya assessment, kuna timu ina miaka 3 iko pamoja kwenye organizers. Na tukatizame timu ambayo ina wiki 3. Alafu tuingie tukafanye tathmini aidha mmoja mmoja au tukafanye tathmini ya mchezo mzima.
Sawa, mmekuwa na maingizo mapya kwa wachezaji wenu kwa mara ya kwanza muona, ukiacha ambao walicheza kwenye ile siku ya Simba Day, unaona kuna improvement, yani mnaweza mkafanya kitu kikubwa zaidi kwenye msimu huu, hasa kwenye ligi, kwa namna ambavyo mnatazama siku ya jana.
Tunaamini hilo. Na ndio maana mwalimu wetu kabla hii mechi, na ndio maana mwalimu wetu wakati anakabidhiwa hii timu, cha kwanza alituambia wana Simba, nipeni wiki 6. Nipeni wiki 6. Hii jana ni wiki ngapi? Ya 3. Kwa hiyo tunaona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu. Tuna matumaini na tuna imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC.
Sawa, ukiacha kwenye nafasi ile ya goalkeeper ambaye jana kwa mara ya kwanza ameanza, ukilinganisha na goalkeeper mwingine ambaye alikuwepo, lakini pia Aishi Manula, unaona pale kwenye lango mko sehemu sahihi, pana ulinzi wa kutosha pale langoni.
Mimi naamini sio lango tu, timu nzima ya Simba tuko sehemu sahihi. Kamati ya usajili imetutendea haki. Leo unapokwenda kumzungumzia Musa Kamara, ndio mchezaji pekee ana siku ya 5 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana siku ya 5. Lakini namna ambavyo performance yake kila mmoja amefanyaje, ameiona. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia Simba sehemu moja tu salama ipo golini, tunazungumzia Simba yote iko salama. Aina ya wachezaji ambao tumefanyaje, tuliowasajili. Mzee wangu Mtito ananikumbusha, anasema Musa Kamara hata kwenye pre-season hakuwepo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote waliokuwa kwenye Simba ubora wao ndio umesababisha kuwemo ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa sababu leo umeniuliza Kamara, kesho utakuja kuniuliza Fernandez Dibora. Tukimaliza kumjadili Fernandez Dibora, kesho utakuja kuniuliza nani? Mkwara. Kwa hiyo mimi ni lazima niseme kwamba Simba yote iko salama. Katika swala la usajili Simba iko vizuri, Simba iko sawa.
Tumzungumzie kocha wa kwenu, mnamuona namna ambavyo shughuli ambayo anaifanya na umemtazama namna kikosi chake alichokipanga jana. Mmekuwa na namna ambavyo makocha wakati mwingine akifanya vibaya mnafukuza au ana